Gwalala, mambo vipi?
Mambo fresh.
Bana, hongera kwanza kwa mchezo, maanake mmeweza kupata alama moja dhidi ya mnyama Simba Sports. Kwanza matokeo haya mmeyapokeaje nyinyi kama Coast, mmeweza kupata sare dhidi ya Simba?
Matokeo haya kwamba nilikuwa ni mipango yetu, kama tutakosa mapointi 3 basi tupate hata pointi 1, kwa sababu sisi tupo ugenini ukiangalia. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na mbinu hiyo, mipango hiyo kwamba kama tunakosa pointi 3 basi tupate moja, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupata pointi 1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mlizungumza nini mpango kazi na mwalimu wenu kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Simba Sports, kwa sababu mmeona kiwango chao walichocheza katika michezo ya nyuma wameonekana kuwa bora sana, na Simba hii na vijana wengi ambao wanacheza soka la kasi sana. Nyinyi mlifanya nini kuhakikisha kwamba mmeondoka na alama moja kuwazuia?
Mpango kazi ambao tulikuwa tumezungumza na mwalimu kwenye kiwanja cha michezo ni kwamba Simba ni timu kubwa, lazima tuwaheshimu. Kwa hiyo kwenye kukaba lazima tuanzie mido kati. Tuanzie kati, tusiwe na haraka ya kukaba, yani kuwakaba kwao, tuanzie kati. Ndio mpango kazi ambao ulikuwa wa mechi ya Simba. Na kiukweli kwamba mpango wa mwalimu umefanikiwa, na mpango huu ulipangwa na kwa kushambulia, tushambulie kwa kushtukiza, na hatimaye kweli tumefanikiwa. Tumeshambulia mara kama mara 4, tumepata magoli mawili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuzungumzie goli la kwanza ambalo walipata Simba Sports. Watu wengi wanamlaumu Matampi kama alifanya makosa. Wewe ulikuwa uwanjani kama kapteni. Goli lile la kwanza ambalo unalizungumza vipi la alofungwa Matampi?
Ni kweli mpira ni mchezo wa makosa. Ni kweli golikipa wetu alifanya makosa, lakini mimi kama kapteni nikahamasisha wachezaji wangu, nikamhamasisha pia na kipa, nikamwambia kila mchezaji anakosea, mechi bado inaendelea, tupambaneni mpaka dakika ya mwisho, tunaweza tukafanikiwa, na kweli hatimaye tumefanikiwa.
Gwalala bwana, ili goli ambalo mmefunga la pili hapo nadhani ulikuwa ni unalizungumziaje kwanza, lakini pia ukiliangalia kwa haraka marejeo, nani unadhani alifanya mistake kati ya kipa na huyo beki hapo? Watu wanajadiliana, kama kapteni Michael ulikuwepo hapo, unaweza kusaidia
Hapo aliofanya mistake ni beki, kwa sababu kipa, sisi tulikuwa tunashambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo kipa lazima atoke eneo lake asogee. Kwa hiyo ukiangalia ile shambulizi kwamba mpira ulitokea golini kwetu ukapigwa. Kwa hiyo kipa alikuwa hayupo kwenye eneo lake, beki alitakiwa clear ule mpira kabla kipa kufanya hiyo mistake.
Maana Kapombe alichelewa.
Kachelewa yeye.
Kwenye kwenda kufanya maamuzi.
Haki sawa sawa.
Bwana, cha mwisho ambacho unaweza kuwaambia sasa mashabiki wa Coastal Union?
Kila siku mimi nawaambia mashabiki, timu yetu nzuri, ili iwe nzuri zaidi kwamba wao waje watusapoti. Wakija kwa wingi kutusapoti, sisi tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya hapa.
Watu walikuwa wanaamini unaweza ukawa mchezo mwepesi sana kwa sababu wanasema nyinyi ni mjomba wa shangazi, mtoto wa mjomba na shangazi. Kwa maana wanasema wanawaita tawi lao. Nadhani mlipata hizi taarifa.
Kiukweli hizo taarifa zipo na sisi wachezaji tulipata. Lakini hizo zama za zamani, sasa hivi tupo zama ambazo tofauti na hizo zama za kina Mgunda, sio na hizi zama mpya ambazo tupo sisi vijana sasa hivi tunapambana, hatuna hizo zama za zamani kwamba sisi Zamani ilikuwepo hiyo na Ni kweli.
Ziliwaumiza. Lakini zamani ilikuwepo. Kumbe kweli. Lakini sasa hivi hiyo imefutika.
Sasa hivi hiyo haipo, sasa hivi haipo. Tunapokuwa uwanjani ni kwamba tunapambana, kila timu inatakiwa ipate pointi 3. Kikosa basi moja kama hivi, au kama kikosa basi hata sisi Simba pia tuna uwezo wa kumfunga.
Kwa hiyo ile kusema bwana Simba si una Coast
Hiyo ilikuwa ni zamani, sio sasa.
Wanaachiana, ndio maana mgame imekuwa ngumu.
Ndio.
Na nyinyi mlifanya kama kukomoa.
Sio kukomoa.
Kundi vile confidence hiyo unaipata hapo unapocheza na timu kubwa, unataka kuonyesha kwamba wewe ni level zao ama inakuwaje mara nyingi?
Kweli ni mimi ni mchezaji ambaye najiamini sana, na sio kwamba nataka kuwaonesha. Huu ni uwezo ambao nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwamba napokuwa na mpira huwa siteteleki. Najua huu mpira ni ufiche vipi, niondoke vipi. Kwa hiyo ni kipaji ambacho nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu, sio kwamba labda na overconfidence, hapana, ni uwezo tu ambao nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu ili nioneshe.
Man of the match kwa upande wa Simba hapa unaweza kumpa kwa upande wa mpinzani wako kidogo ambaye alijaribu kuwa challenge.
Ni beki, mimi ni beki Abdulrazak wa
Abdulrazak Hamza.
Abdulrazak Hamza ni beki ambaye mwanzo alikuwa ametuchanganya sana tunapopiga mipira mirefu mingi, amekuwa ameinasa yeye na Abutui, si umenielewa? Alikuwa Abutui anaanzisha mashambulizi kutoka chini. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwanzo alikuwa ametuchanganya sana, ile mipira mirefu mingi ambayo tulikuwa tumepiga kipindi cha mwanzo ilikuwa yeye anafanikiwa kuichukua na ana papala anaanza na wakawa wanakuja kutushambulia kwa spidi sana na hatimaye wakapata magoli.
Shukrani.
Asante sana.
Gwalala, mambo vipi?
Mambo fresh.
Bwana, hongera kwanza kwa mchezo, maanake mmeweza kupata alama moja dhidi ya mnyama Simba Sports. Kwanza matokeo haya mmeyapokeaje nyinyi kama Coast, mmeweza kupata sare dhidi ya Simba?
Matokeo haya kwamba nilikuwa ni mipango yetu, kama tutakosa mapointi 3 basi tupate hata pointi 1, kwa sababu sisi tupo ugenini ukiangalia. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na mbinu hiyo, mipango hiyo kwamba kama tunakosa pointi 3 basi tupate moja, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupata pointi 1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mlizungumza nini mpango kazi na mwalimu wenu kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Simba Sports, kwa sababu mmeona kiwango chao walichocheza katika michezo ya nyuma, wameonekana kuwa bora sana, na Simba hii na vijana wengi ambao wanacheza soka la kasi sana. Nyinyi mlifanya nini kuhakikisha kwamba mmeondoka na alama moja kuwazuia?
Mpango kazi ambao tulikuwa tumezungumza na mwalimu kwenye kiwanja cha michezo ni kwamba Simba ni timu kubwa, lazima tuwaheshimu. Kwa hiyo kwenye kukaba lazima tuanzie middle, kati. Tuanzie kati, tusiwe na haraka ya kukaba, yani kuwakaba kwao. Tuanzie kati, ndio mpango kazi ambao ulikuwa wa mechi ya Simba. Na kiukweli kwamba mpango wa mwalimu umefanikiwa, na mpango huu ulipangwa na kwa kushambulia, tushambulie kwa kushtukiza, na hatimaye kweli tumefanikiwa. Tumeshambulia mara kama mara 4, tumepata magoli mawili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuzungumzie goli la kwanza ambalo walipata Simba Sports. Watu wengi wanamlaumu Matampi kama alifanya makosa. Wewe ulikuwa uwanjani kama kapteni. Goli lile la kwanza ambalo unalizungumza vipi la alofungwa Matampi?
Ni kweli mpira ni mchezo wa makosa. Ni kweli golikipa wetu alifanya makosa, lakini mimi kama kapteni nikahamasisha wachezaji wangu, nikamhamasisha pia na kipa, nikamwambia kila mchezaji anakosea, mechi bado inaendelea, tupambaneni mpaka dakika ya mwisho, tunaweza tukafanikiwa, na kweli hatimaye tumefanikiwa.
Gwalala bwana, ili goli ambalo mmefunga la pili hapo nadhani ulikuwa ni unalizungumziaje kwanza, lakini pia ukiliangalia kwa haraka marejeo, nani unadhani alifanya mistake kati ya kipa na huyo beki hapo? Watu wanajadiliana, kama kapteni Michael ulikuwepo hapo, unaweza kusaidia?
Hapo aliofanya mistake ni beki, kwa sababu kipa, sisi tulikuwa tunashambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo kipa lazima atoke eneo lake asogee. Kwa hiyo ukiangalia ile shambulizi kwamba mpira ulitokea golini kwetu ukapigwa. Kwa hiyo kipa alikuwa hayupo kwenye eneo lake, beki alitakiwa clear ule mpira kabla kipa kufanya hiyo mistake.
Maana Kapombe alichelewa.
Kachelewa yeye.
Kwenye kwenda kufanya maamuzi.
Maki sawa sawa.
Bwana, cha mwisho ambacho unaweza kuwaambia sasa mashabiki wa Coastal Union?
Kila siku mimi nawaambia mashabiki, timu yetu nzuri, ili iwe nzuri zaidi kwamba wao waje watusapoti. Wakija kwa wingi kutusapoti, sisi tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya hapa.
Watu walikuwa wanaamini unaweza ukawa mchezo mwepesi sana kwa sababu wanasema nyinyi ni mjomba wa shangazi, mtoto wa mjomba na shangazi. Kwa maana wanasema wanawaita tawi lao. Nadhani mlipata hizi taarifa.
Kiukweli hizo taarifa zipo na sisi wachezaji tulipata, lakini hizo zama za zamani.
Ziliwaumiza.
Sasa hivi tupo zama ambazo tofauti na hizo zama za kina Mgunda, sio na hizi zama mpya ambazo tupo sisi vijana sasa hivi tunapambana, hatuna hizo zama za zamani kwamba sisi Zamani ilikuwepo hiyo na ni kweli.
Lakini zamani ilikuwepo. Kumbe kweli Lakini sasa hivi hiyo imefutika.
Sasa hivi hiyo haipo, sasa hivi haipo. Tunapokuwa uwanjani ni kwamba tunapambana, kila timu inatakiwa ipate pointi 3. Kikosa basi moja kama hivi, au kama kikosa basi hata sisi Simba pia tuna uwezo wa kumfunga.
Kwa hiyo ile kusema bwana Simba si una Coast nini?
Hiyo ilikuwa ni zamani, sio sasa.
Wanaachiana, ndio maana mgame imekuwa ngumu kumbe.
Ndio.
Na nyinyi mlifanya kama kukomoa.
Sio kukomoa.